Pentecost.
Na niza kuguma Efeso kuhisya izooba rya Pentekoste.
Ninabakia Efeso mpaka siku ya Pentecost.
Kangume Efeso kuhisya izooba rya Pentekoste.
Paulo alielewa ya kwamba siku ya Pentecost ni siku ya sherehe.
Paulo akakyenga ngu izooba rya Pentekoste n'izooba ry'ekiro kikuru.
Hii ni sikukuu iliyofanyika na Wayahudi mwishoni mwa mavuno ya ngano.
N'ekiro kikuru ekyakozirwe Abayudaaya aha muheru gw'emisharuuro y'engano.
Balikuwa bakimaliza kuvuna ngano,
Kubabaire nibamara kusharuura engano,
banakuya sherekea sasa
biza rero kukuza ekiro kikuru, izooba rya Pentekoste.
Pentecost. Balikuwa na sherekea mavuno ya ngano.
Bakaba nibakuza ebisharurwa by'engano.
Njo ukisoma pale ku 23 22 mambo ya Walawi, njo wanasema ya kwamba ukivuna usivune vyote mshamba, acha kidogo mule mshamba juu maskini naye akiyepata kuvile viliacha.
Washoma 23 22 by'Abaleevi, nibagira ngo washarura otakasharura byona omu musiri, ngo osigemu bikye kugira ngo n'omworo nawe ko ararabemu ayize kugira ekiyihamu.
Bwana Yesu atusaidie.
Yesu atuyambe.
Sasa mavuno hii mavuno balikuwa na sherekea hii sikukuu, na sikukuu ya 50
Emisharuro, ebisharurwa bakani bakuza ekiro kikuru ekyo, kandi kiri ekiro kikuru kya 50
ilisherekewa baada ya sikukuu ya malimbuko.
kikakuzibwa bwa nyuma y'ebihebwayo by'ebisharurwa.
Malimbuko ilikuwa katikati ya Pasaka na Pentecost.
Ebihebwayo by'ebisharurwa bikaba biri rwagati ya Pentekoste na
Bwana Yesu atusaidie. Nataka nikueleweshe Pentecost ni nini.
ndiyo ninyenda kucengesa Pentekoste niki.
Tunaweza kuwa nasema Pentecoste kila siku na hautaielewaka.
Burijo nobaasa kushanga nogamba Pentekoste, Pentekoste otakumanya eki kiri kumanyisa.
Tunakuwa na kazi tu kujazwa roho na huyu Pentecost.
Okakwatirira hariya ngo kwijuzibwa Omwoyo Orikwera, kwijuzibwa Omwoyo Orikwera.
Pentecoste ni sherehe
Pentekoste n'ekiro kikuru
ambayo inakuwa na furaha.
ky'okushemererwa,
Ni sikukuu ambayo watu wanaleta matoleo ya hiari ya shukrani.
n'ekiro kikuru eky'abantu barikureeta ebihebwayo by'okwekundira.
Wanaleta shukrani za hiari, si za kusukumwa,
N'ekiro kikuru kibakureeta akasiima, ekihebwayo ky'okusiima ky'okwekundira aha biriya birihanga bakoriire, abahiire ebyokurya,
kwa yale Mungu amewatendea. Amewapa chakula, nao wanakuja na shukrani za hiari.
rero nabo bakareta ebihebwayo by'okwekundira batasindikirwe.
Amen.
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 Sikukuu ya matoleo ya malimbuko ya mavuno ya ngano.
Izooba ry'ekihebwayo ky'ebisharurwa by'engano,
Mitume walisubiri siku 10
entumwa bakategereza ebiro 10
ili Pentekoste ifike
kugira ngo Pentekoste ibase kushikirira kandi bakire narishi bijuzibwe Omwoyo Orikwera.
na wapokee ama wajazwe na Roho Mtakatifu. Yesu alipofufuka alifanya siku 40
Yesu ku yazookire akamara ebiro 40 omu nsi egi,
duniani, na siku ya 10 biko na chunga akapanda mbinguni.
kandi ekiro kikumi kiba ebiro 10 kiba ekiro kikumi yaza omu iguru, akamara ebiro 40 yaza omu iguru.
Alifanya 40 jours akapanda mbinguni. Kutoka ile siku 40
Kuruga aha kiro kya 40
mpaka siku ya 10 iko mbinguni, ndipo siku ilitimia siku ya Pentekoste, na njo siku Roho Mtakatifu alishuka duniani.
kuhika ebindi biro 10 Yesu ari omu iguru. Nibwo bubyakirira izooba rya Pentekoste, nibwo izooba ry'Omwoyo Orikwera yashumira omu nsi.
Sijui kama nasikilika hapa.
Ndikumanya oburiyo noncenga.
Yesu saa alifufukaka alifanya siku 40
Yesu ku yazookire akamara ebiro 40 omu nsi,
iko nazihirika duniani tena.
akaba akiriyo nayeyoreka omu nsi aha bantu.
Sasa akapanda mbinguni.
Rero yatemba yaza omu iguru.
Saa alipaa mbinguni, kukapita siku 10.
Ku yagyenzire kuza omu iguru harabaho ebiro 10,
Aliambia wanafunzi, enendeni Yerusalemu mukangojee Roho Mtakatifu.
niho yagambiriire abeegyesebwa be, muze omu nsi rero nimuza kwakira Omwoyo Orikwera.
Na akafanya siku 10.
Ku bagiire Yerusalemu yabagira ngo mugumaho nimuza kwakira Omwoyo Orikwera.
Bakafanya siku 10 biko na ngoja.
Bakamara ebiro 10 bategerize.
Ikaenea 50 jours kutoka kupasaka mpaka ku Pentecost.
Byakirira ebiro 50 kuruga Pasika kuhika aha kiro kya Pentekoste, bikaba byakira ebiro 50.
Ikaenea siku ngapi? 50. Njo ikakuwa siku ya Pentecost.
Aha kiro kya 50 haba Pentekoste.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ni sikukuu ya Pentecoste
N'ekiro kya Pentekoste
ndiyo Roho wa Bwana alimwagwa juu ya wanafunzi.
Iryo ni izooba ry'omwoyo wa Ruhanga yayeshukire aha beegyesebwa ba Yesu.
Ilikuwa sikukuu ya Pentecost.
Kikaba kiri ekiro kya Pentekoste,
Njo Roho alimwagwa kwa wanafunzi.
nibwo omwoyo wa Ruhanga yaizire akashuuma abantu.
Sasa kwa nini
Habwaki
Mungu asubiri ama Yesu asubiri siku ya Pentecost
Yesu yarinzire aha kiro kya Pentekoste
njo roho yake aimwagie wanafunzi?
rero omwoyo we abone kwija ayeshuke abeegyesebwa be?
Na tena juu ya nini alifanya hiyo ilikuwa tu Yerusalemu?
Kandi habwaki yabikorire Yerusalemu honka?
Sababu ine
Hariho ebintu bina
zenye zilituma
ebyamureetiire
Mungu ama Yesu amwage roho yake siku ya Pentecost
Ruhanga nari Yesu ashuka omwoyo we orikwera, amushuka izooba rya Pentekoste nari shi ekiro
ama siku ya kujazwa Roho Mtakatifu.
ky'okwijura omwoyo orikwera.
Kuna sababu ziko nyingi, Mungu anaweza kufunulia ingine, lakini ine za msingi
Hariho ebintu bingi Ruhanga nabaasa kushuururira engyero endiijo, konka ebintu ni bina. Habwaki ebintu ni bina ebyaresire
ambazo zilitumaka Mungu amwage roho wake siku ya Pentecost.
Ruhanga kusindika omwoyo we izooba rya Pentekoste aha kiro kya 50?
Sababu ya kwanza,
Ekyokubanza n'eki,
Matendo ya Mitume
Ebyakozirwe Entumwa
sura 2 17 mpaka 18.
eshuura 2 17 kuhisya aha 18 orunyiriri.
Sababu ya kwanza
Ekyokubanza
ilikuwa kutangaza mwanzo wa siku za mwisho
kikaba kiri ekiro ky'okurangirira ebiro by'aha muheru
ili itimize ahadi iliyoahidiwa kwa watu wote.
kugira ngo kishikirize endagaano eyaraganisibwe abantu bingi.
Kwa nini ama sababu zilizotuma
Habwaki ebintu ebyaresire
Roho Mtakatifu amwagike ama ashuke siku ya Pentecost?
omwoyo orikwera yashuuma izooba rya Pentekoste?
Sababu ya kwanza ilikuwa kutangaza mwanzo wa siku za mwisho
Ekyokubanza kikaba kiri ekyokurangirira obunaku bw'aha muheru
na kutimiza ahadi iliyoahidiwa kwa watu wote.
kandi n'okukiriza endagaano eyaraganisibwe.
Ina maana toka ile siku ya Pentecost Roho aliposhukia wa mitume, njo siku za mwisho zilianzaka.
Nikimanyisa ngu kuruga izooba rya Pentekoste omwoyo orikwera ku yashumire aha ntumwa, nibwo ebiro by'aha muheru, obunaku bw'aha muheru bwatandikire.
Yoeli sura 2
Yoeli eshuura 2
mstari wa 28,
orunyiriri rwa 28, biryaba ebiro by'aha muheru,
itakuwa siku za mwisho. Amen. Nitamwaga roho yangu juu ya watu wenye mwili.
ndyashuka omwoyo wangye ahaiguru y'abantu boona biine omubiri.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Izina rya Ruhanga rihimbisibwe.
Watusomee tu hapo ku Matendo ya Mitume sura 2 17, sababu tuko mafundisho mpaka 18 kwa haraka.
17,
Ndiyo.
Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagia watu wote roho yangu,
Aha. Asema Mungu, nitamwagia watu wote roho yangu na wana wenu.
na wana wenu na binti zenu watatabiri.
18 ruka.
18, gurukaho.
Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri.
Haleluya.
Amen.
Amen. Mpokee uweza wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo.
Yakire obubasha bwa Mwoyo Orikwera omu izina rya Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Itakuwa siku za mwisho nitamwaga roho yangu juu yenu.
Biryaba ebiro by'aha muheru, ndyashuka omwoyo wangye ahariimwe.
Kumbe tuko siku za mwisho.
Hariho ebiro by'aha muheru eki turikwenda omu bwire obu.
Kitu tunachohitaji kwa wakati huu, hatuhitaji magari, hatuhitaji manyumba, hatuhitaji manguo, hatuhitaji vyovyote vile.
Titukwetaaga emotoka, titukwenda amamotoka, titukwetaaga emyenda, titukwetenga ebi na biriya, titukwetenga esente.
Tuna haja ya pesa. Tunacho haja siku za mwisho ni Roho wa Mungu.
Nitwetenga aha biro bya muheru omwoyo wa Mukama.
Kitu ambacho tunahitaji ni Roho wa Mungu.
Eki turikwetenga hati n'omwoyo wa Ruhanga.
Katika siku hizi za mwisho.
Omu bunaku bw'aha muheru.
Paulo akaambia Timotheo, itakuwa siku za mwisho ambao watu watajipenda, watapenda fedha, watachukia wengine, wivu itakuwa nyingi.
Paulo arikugambira Timotheo, biryaba ebiro bya muheru obwo abantu baryayekunda, baryayekunda empiiha, baryayanga batahi baabo, rwango eryakanya.
Kama mtu hana roho wa Mungu, atachukia na wandugu wake, atajipenda mwenyewe, sababu ndani mwake hamuna roho wa Mungu.
Omuntu yatine mwoyo wa Mukama nayanga na biine nyina, nayekunda wenka, habwokuba muri we ni hatarimo mwoyo wa Ruhanga.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia jirani yako tuko msiku za mwisho.
Gambira neiba nti turya mu bunaku bw'aha muheru.
Tamani roho wa Mungu katika maisha yako.
Ninkwendeza mwoyo wa Ruhanga mu birebi.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Izina rya Ruhanga rihimbisibwe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Izina rya Ruhanga rihimbisibwe.
Hii ni sababu ya kwanza.
Eki n'ekyokubanza.
Alipenda atangaze mwanzo wa mwisho.
Akenda kurangirira ebiro bya muheru, habwokuba bikaba biri izooba ry'emisaruro, izooba ry'okurangirira ekiro kya muheru ky'ebinato.
Maana ilikuwa siku ya mavuno, siku ya kutangaza mwisho wa mavuno. Naye akapenda atangaze ya kwamba hii ni mwisho na ni mwanzo wa siku za mwisho.
Nawe yayenda kugira ngu eki ni muheru kandi n'entandikwa y'ebiro bya muheru.
Haleluya.
Amen.
Sababu ya pili, ili twende haraka tuombe Mungu.
Ekyakabiri, kugira ngo turahuke tushabe.
Sababu ya pili
Ekyakabiri
ambayo ilituma Roho Mtakatifu ashuke siku ya Pentecost
ekyaretsire omwoyo orikwera yashuuma izooba rya Pentecost,
ilikuwa kwamba kazi lazima ipaswe kuanzia Yerusalemu.
bikaba biri ebyokugira ngu obuheereza bubaase kutandikira e Yerusalemu,
Kazi ya ukombozi wa roho,
omurimo gw'okucungurwa n'omwoyo,
kazi ya ukombozi wa roho, nafsi na mwili
omwoyo gw'okucungura omubiri n'amagara, ago omurimo guketenga kutandikira omu Yerusalemu.
ilibidi ianzie Yerusalemu. Ndio pale tulisoma Matendo ya Mitume 1:8, anasema aseme mtapokea nguvu atakapowajilia huyo Roho, nanyi mtakuwa mashahidi yangu toka Yerusalemu
Niho twasoma Ebyakozirwe Entumwa 1:8 hakugira ngu muryayakira amani kwaribizire gw'omwoyo, kandi muryaba abajurizi banje kuruga Yerusalemu kuhika ihanga aha mahanga gona.
mpaka nchi zote. Bwana Yesu atusaidie sana.
Kama Yesu atuyambe.
Haleluya.
Amen.
Kazi ilipaswa ianzie Yerusalemu.
Emirimo ekeneye tenga kutandikira muri Yerusalemu.
Kwa nini ianzie Yerusalemu,
Habwaki emirimo netandikira Yerusalemu
isianzie Samaria?
etaratandikire Samaria?
Yerusalemu ni mji yenye Yesu alipoiona akalia machozi.
Yerusalemu kikaba kiri ekyaro Yesu ku yaharebere yarra.
Yerusalemu ni mji ilimaliza manabii.
Yerusalemu hakari abantu amazire banabi.
Yerusalemu njo kwenye waliachaka Yesu uchi.
Yerusalemu niho ibajwekire Yesu busha.
Yerusalemu njo kwenye Yesu alipigwaka mizareti.
Yerusalemu niho ibaterire Yesu.
Yerusalemu njo kwenye walisukaka taji ya miiba kichwani mwake.
Yerusalemu niho ibabohire enkamba y'amahwa.
Yerusalemu njo kwenye walipigaka misumari mikono yake na miguu yake.
Yerusalemu niho ibaterire Yesu emisumari.
Yerusalemu njo kwenye alikufiaka.
Yerusalemu niho Yesu yaterire Yesu.
Yerusalemu njo kwenye alifufukiaka.
Yerusalemu niho yazokire.
Yerusalemu njo kwenye walikatazaka basiseme kama alifufuka.
Yerusalemu niho ibagizire ngo mutarigira ngo akazoka muri Yerusalemu.
Ni Yerusalemu. Sasa hiyo Yerusalemu lazima kazi ianzie pale, sababu kwenye alizarauliwa pale pale kwenye walikatala, pale kwenye walimdharau, njo lazima heshima yake ionekane pale.
Rero aho muri Yerusalemu emirimo n'obuheereza bushemereire kutandikira ahabwokuba aho yazokirwe aho niho ibamwangire, aho ibamuzokire niho ekitiinisa kye kishemereire kutandikira.
Kumbe nataka niambie mtu mmoja, mwilele muji kwenye walikudharauliwa, na njo kwenye Mungu atainua heshima yako, njo kwenye Mungu atainua heshima yako.
Ndiyo ningiza kugambira omuntu omwe hariya ibakujogire, haleluya, niho iranga arakwimukize, ranga niho arakwimukize.
Yerusalemu ni muji ambayo balizarau wako Yesu, lakini ile muji ndiyo ilipata heshima.
Yerusalemu n'ahantu bakajogerayo Yesu kugira ngo ahantu aho kugira ngo babone ekitinisa.
Yesu lazima atangazwe mbele za wakuu.
Yesu ashemereire kurangirirwa.
Barikiwe mama.
Ohebwe omugisha.
Haleluya.
Amen.
Hapo ni Yerusalemu.
Aho ni Yerusalemu.
Nikwambie hivi, muprinsipe ya Mungu pale pale kwenye banakuwaka na kutundikia, na njo kwenye anakuwaka na kufufulia.
Reka ngambire mukundwa, omu ngenderwaho za Ruhanga ahi bariyo nibakubamba niho hariyo nakuza kukuzorera.
Prinsipe ya Mungu, Biblia inasema nikaona bahari inatapika wafu waliomezwa na bahari.
Engenderwaho ya Ruhanga, Biblia negira ngu nareba enyanja erikutanaka abafu abantu Mizirwe enyanja obunaku bwa muheru
Siku za mwisho bahari itatapika wenye walimezewaka.
enyanja eryatanaka biyamizire rero
Kumbe pale pale kwenye ulizikiwa na njo kwenye utatokea.
hariya hibakuzikire niho orazokere
Kama badabu yako walikuzika, ni hapo hapo kwenye utatokea, na waelewe kama uko na Mungu.
niba baswekuru yawe bakuzikire aho mpaho niho barakuzoka tibakamanyira ngo yine Ruhanga gagari amani ga famire agakomere gakakuzika aho mpaho niho horafunira kuzoka.
Ikiwa ni nguvu za familia ambazo zimekuzika, ni hapo hapo kwenye utapata ufufuko. Haleluya.
Haleluya.
Yusufu ni Mumisri, njo walitangazaka kwamba aliviole violer, bakatangaza ya kwamba aliviole ni Mumisri, na mule mule Mumisri njo kwenye walitangazaka ya kwamba ni waziri mkuu.
Yosefu no mu Misiri niho barangirire ngo yahamba ngo ahambire barangira ngo ahambire no muri Misiri aho mpaho muri Misiri niho ibagizire ngo yaba minisita rero mu biragiro bya Ruhanga aho horiyo nozogerwa aho mpaho niho ibarakumpera ekitinisa gira ati nibaza kumpera ekitinisa.
Kumbe muprinsipe ya Mungu, hapa kwenye uko nazaraulika, na hapa hapa watakuheshimilia hapa. Sema wataniheshimilia hapa hapa. Barikiwe sana.
Ohebwe umugisha.
Haleluya.
Amen.
Barikiwe.
Ohebwe umugisha.
Haleluya.
Amen.
Sikia nikuambie we mama, Penina anamtukana Ana mwile ile nyumba ya mume wake, ndio mwenye iko na muitia ngumba.
Urira ngambire nyabo Penina Penelope ko yajumire Ana kugira ngo ariyo mukayiba aho ariyo namugambirira Ruhanga atararinde Penelope ngo Ana aze mugani maka kugira ngo bamuhe ekitinisa omu maisho ga Penina aho mapa omukekyo Ruhanga nakumuhereza Samwiri kugira ngo abe omwana kugira ngo ekitinisa kye kimuke kugira ngo arebeke ngo ni Ruhanga.
Mungu atachunga Ana aende mwingine munyumba juu amupatie mbele ya Penina. Mule mule mwile nyumba mwenye atamupatia Samueli ile watoto, juu heshima yake ionekane ya kwamba ni Mungu. Na kuambia umu mshekina mwenye balikuzaraulia, na umu umu njo batakuheshimilia umu umu.
Ndio ningambira apa mushekina bakukujoga apa niho barakwera ekitinisa
Sema umu umu wataniheshimilia umu umu.
kirata niho barampera ekitinisa kirata niho ndatungire ekitinisa kirata ekitinisa kyanje kiri aha
Sema wataniheshimilia umu umu. Heshima yangu itaonekana na hapa. Usisubiri heshima yako Ulaya, lazima heshima yako ianze hapa.
otakarinda ekitinisa heru ekitinisa kiri aha.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yerusalemu ilimaliza. Bariki.
Yerusalemu kamara.
Yerusalemu ilimaliza, lakini Yesu akaambia, barikiwe mama, akawaambia hivi
Yerusalemu kamara. Konka Yesu yagira ati ohebwe umugisha yagira ati
mule mule Yerusalemu, msiende ingine fasi.
aho mpaho muri Yerusalemu mutakagira imwaza mugambire ngo takagira iwaza aho ahampaha niho rarebere ebyo kutangaza bya Ruhanga.
Ambia mwenzako usiende ingine fasi, pale pale tu njoko utaonea makuu ya Mungu. Haleluya.
Amina.
Pale pale utaona makuu ya Mungu.
Aho mpaho niho rarebere ebyo kutangaza bya Mukama.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Izina rya Ruhanga rirebwe mu
Bale bale walifungishaka watu kinywa, musiseme ya kwamba Yesu alifufuka.
bariya babumbira abandi ekikanwa otakagira ngo Yesu akazoka
Lakini ukisoma Biblia yako vizuri, Matendo ya Mitume sura 2 mstari wa 32, Petro anasimama anasema ule Yesu mwenye mlisulubisha anasimama Yerusalemu, anasema alishafufuka na hatulewi, ni yeye ndio ametujaza.
konka wasoma Biblia yawe gye ebyakozirwe entumwa sura 2 orwa 32 Petero arikwemerera yagira ngo ogu Yesu yayemerera muri Yerusalemu yagira ati akazoka kandi ntitukugenda niwe yatwijuza.
Watu watawazia kama ni mwingine ndio alikutendea, au kuenda kuwafumu, ni Mungu yule yule amekutendea.
Abantu nibaza kuteekateeka ngo niwe yakukorire teragira mu bafumu ni Ruhanga oriya yamukorire.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Izina rya Ruhanga rebwe ekitinisa.
Haleluya.
Amina.
Kwa nini Yerusalemu?
Habwaki Yerusalemu?
Mungu alitaka kutangaza ya kwamba
Ruhanga akenda kurangirira ngu
nilikuja.
nkija.
Wakati Mungu alikuweka taifa la Wayahudi,
Ruhanga kuyizira mu Bayudaaya omurundi gw'okubanza
turu ya kwanza alikuya na sheria,
akija n'ebiragiro
balikuwaka biko na zunguruka katika jangwa, katika mlima.
bakaba bari omu kwetorora omu ruhita omu rushozi
Hapo Kutoka sura 20, 32,
aho no kuruga 32
Musa nakuya na sheria, anakutana Haruni alishafanya envo d'or, ndama ya dhahabu.
Musa yija n'ebiragiro yashanga Haruni yakozire hariya ente
Siku Mungu alishuka katika utukufu, akakuja na sheria, akawaambia kwa nini walifanya hivi.
izuba riranga yashumire omu kitinisa kye yija n'ekiragiro yabagira ngu habwaki bakora bati
Amri 10 zinashuka.
ebiragiro 10 byashuma.
Musa ile siku sheria ilikuyaka, iliuwaka batu 3000.
Musa Izooba ry'ebiragiro byizire bikiita abantu 3000 bafa.
3000. Ukisoma Biblia yako inasema vile.
Wasoma je Bibuli negira ngo abantu 3000 bakafa.
Kutoka 32:28.
Kuruga 32:28.
Wakati Musa anakuya, ukianza ku 27 mpaka 28, Musa anaua watu 3000.
Musa ku yashumbire, wareba 37 27, Musa yita abantu 3000, yita Abayudaaya 3000,
Akaua Wayahudi 3000. Walikuya na utukufu wa Mungu.
akija n'ekitiinisa kya Ruhanga.
Sa Mungu akaamuru kushuka.
Rero Ruhanga yategeka yashuma, yategeka okushuma.
Akaamuru kushuka. Na aliposhuka ilikuwa Yerusalemu.
Ku yashumire bakaba bari muri Yerusalemu.
Katika Matendo ya Mitume sura 2:41, hapo Yerusalemu akashuka.
Omu Byakozirwe Entumwa 2 aho muri Yerusalemu yashuma.
Na aliposhuka Petro akasimama kama Musa wa ile wakati, akasema tubuni, tubuni.
Ku yashumire Petero yayemerera ka Musa w'obwire obwe, yagira ngo mwetise, mwetise.
Na wale watu waliookoka siku ile ilikuwaka 3000.
N'aba bantu abajunirwa izooba eryo bakaba ari 3000.
Kumbe kule kwenye walifia na ni hapo hapo atarudishia
Kuriya yibaferire aho mpaho niho ibaragarutse kujunirwa.
ile shifra ulipoteza, Mungu atairudisha kwa jina la Yesu.
Ejembe mubare guwanagire Ruhanga nakugarura mubare omu izina rya Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ile ni kanuni za Mungu.
Ezo n'engenderwaho za Mukama.
Hiyo ni sababu ya kusema ya kwamba Mungu alishuka na akaleta nouvel ordre.
Ebyo n'ebintu ebyo kugira ngu Ruhanga akashuma yareta ekiragiro ekisya.
Haleluya.
Amen.
Sheria mpya ya wokovu, haiko tena ya kuua.
Ekiragiro ekisya ekyokujunwa kitari kyo kwita.
Ndio maana unakutana watu iko nafanya zambi na wanatumikia tena Mungu, sababu kuna sheria mpya ya wokovu, haiko tena ya kuua.
Nibwo kushanga abantu nibakora ebibi bakagaruka bakahereza Ruhanga, abo kuba hari ekiragiro kisya ekyokujunwa kitari kiri ekyo kwitiraho.
Jina la Bwana libarikiwe.
Izina rya Mukama rihimbisibwe.
Haleluya.
Amen.
Lakini tusiendelee kutenda dhambi, sababu Mungu ni mwenye rehema.
Konka tutagumiza mukora ebibi bantu mwe, abo kuba Ruhanga ngo aine embabazi.
Tuache dhambi tumfuate Kristo.
Tureke ebibi tukurate Kristo.
Haleluya.
Amen.
Muda unaisha. Sababu ya tatu kwa haraka.
Ekyakashatu mubwira,
Sababu ya tatu ambayo ilituma
ekyakashatu ekyaretsire
Roho ashuke siku ya Pentecost tena hapo Yerusalemu
omwoyo kushuma izooba rya Pentekoste aho muri Yerusalemu
ilikuwa ni kufanya agano ya kazi,
kukakuryo kukora endagaano y'omurimo,
kontra ya kazi.
contract nsya narishi endagaano y'omurimo.
Hakuna mtumishi mwanatumikaka bila kontra ya bosse wake.
Hariho omuheereza orikukora narishi omukozi orikukora ataine contract ya mukama we.
Yesu alikuwa alishabatuma mkazi, enendeni, lakini habakukuwa na kashe ya kontra.
Yesu akaba yabasindikira omu murimo ngo mugende, konka bakaba bataine stampu ey'endagaano.
Muulize jirani yako, uko na kontra gani na Mungu?
Buuza neighbor wawe nti oine contract ki, oine endagaano ki na Ruhanga?
Alishuka kufanya agano,
Akashuma kukora endagaano.
na ile agano
N'egyo endagaano
haikushukia kaseme mtu mmoja.
terashumira aha muntu omwe, buri omwe akaine yeye endagaano yeye, buri omwe akaine sayine yeye.
Kila mtu alikuwa na yake, kila mtu alikuwa na sinyatire yake. Kumbe na wewe uko na sinyatire yako na Mungu.
Niwe oine sayine yawe, otakayejoga, otakayereeba muke.
Sijizarau. Gusa mwenzako kulibega, mwambie niko na sinyatire na Mungu.
Mukwate mutayi wawe aha mabega nti oine sayini.
Haleluya.
Amen.
Alishuka kufanya kontra, kufanya agano.
Akashuma okwija kukora endagaano, okukora endagaano.
Waebrania sura 8 mstari wa 10.
Abaheburayo 8 orunyiriri rwa 10
Wanaweza soma hapo.
nibabasa kuhatushomeraho.
Mwingine unaandika tu Ezekiel 26, 25 mpaka 27.
Ondijo nobasa kuhandika Ezekieli 26, 27.
Hebreu 8, 10.
Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli
Hii ndiyo alliance nitakayoagana na nyumba ya Israeli
Egi niyo ndagaano y'indaragane na obwo bwire
baada ya siku zile,
baada ya siku zile,
bwanyuma y'ebyo ebiro,
asema Bwana, Nitawapa sheria zangu katika nia zao
asema Bwana. Nitawapa sheria zangu katika nia zao
Ninza kubaha ebiragiro byanje omuri bo,
na katika mioyo yao nitaziandika,
na katika mioyo yao nitakaa,
no mu myoyo yabo, mu mitima yabo ninza kuteekamu,
nami nitakuwa Mungu kwao,
nami nitakuwa Mungu kwao,
kandi ninza kuba Ruhanga wabo,
nao watakuwa watu wangu.
nabo baryaba abantu banje, nabo nibaza kuba banje.
nao watakuwa watu wangu. Mimi Mungu nitakuwa Mungu kwao, na wao watakuwa watu wangu.
Nyowe Ruhanga ninza kuba Ruhanga wabo, nabo baryaba abantu banje.
Pandisha mkono useme mimi ni mtu wa Mungu.
Imusi omukono gira ati nyowe ndiyo wa Ruhanga, gira ati nyowe ndiyo wa Ruhanga, gira ati nyowe ndiyo wa Ruhanga.
Sema mimi ni mtu wa Mungu. Tamka tena, mimi ni mtu wa Mungu. Anasema nitafanya alliance
Nagira ngo ninza kukora endagaano ensya hamwe niwe,
ya mpya pamoja nao, nitakuwa Mungu kwao.
ninza kuba Ruhanga haribo.
Yeah. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Wewe ni mtu wa Mungu.
Ori omuntu wa Ruhanga, reka kutiina.
Wewe ni mtu wa Mungu.
Ori omuntu wa Ruhanga, ori owatoriinwe Ruhanga, oine endagaano na Mukama Ruhanga, oine endagaano na Mukama Ruhanga,
Wewe ni taifa la Mungu. Una agano na Mungu. Una agano na Mungu. Kuna kontra mlishafanya na Mungu, au kuisaini kwa mkono, au kutia empreinte, lakini aliitia ndani ya roho yako.
oine contract ei wakozire na Ruhanga. Torasayingire n'omukono, toratiireho orugaro, konka akagiteeka sayini omu mutima gwawe endagaano akagiteeka aha mutima gwawe.
Kontra ndani ya roho yako. Haleluya. Sema mimi ni mtu wa Mungu.
Gira ati nyowe ndiyo wa Ruhanga.
Soma Ezekiel 26.
Soma Ezekieli,
Ezekiel 26
Ezekieli 26, Ezekieli 26, 25.
25. Haraka haraka. Alifanya agano.
Akakora endagaano, kandi egyo endagaano ekaba eine omurimo.
Na hii agano ilikuwa na kazi.
Soma Ezekiel 26:27 katika jina la Yesu Kristo.
26 25 mpaka 27.
Inasema hivi.
Ndiyo.
26
26 25. Ezekiel. Ezekiel
26 21 ndio mwisho.
26. Okay. Soma hapo ku sura ya pili.
Soma orunyiriri rwa kabiri.
Niangalie katika Biblia yangu. Patie telefoni yangu.
Sura ya pili inasema hivi:
Patie telefoni yangu.
mwanadamu kwa sababu
Haleluya.
Tiro amesema.
Haleluya.
Amina.
Soma Marko 16.
Shoma Mako 16, Mako 16, 17 nihagira ngu eki, kandi na Matayo 28:19.
Marko 16. 17. Na Mathayo 28:19.
Marko 16:17 inasema hivi: na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
Ndiyo. Zitafuatana na waaminio kwa jina langu. Ha? Watasema kwa lugha mpya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Soma Mathayo 28.
Matayo 28,
Mathayo 28 28 28
28. 28. 28 19.
28 19 inasema hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kuwa wanafunzi kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Ezekiel 36 26. Okay.
33,
Haiko 26 ni 36.
33. Ezekieli 33,
36 26.
Ezekiel
36 26.
36
33, 26.
36
26.
Verse.
26 inasema hivi.
Amen.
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 Nitawapatia roho mpya.
Ndyabaho omwoyo musya,
Nitatia ndani yenu roho ya mpya. Nitatoa roho yenu ya jiwe,
ndiyame emitima yanyu y'amabare,
nitawapatia roho ya mwili. Amen.
ndyabahe emyoyo y'omubiri.
Haleluya.
Amina.
Agano ya kazi.
Endagaano y'omurimo, wabona endagaano y'omurimo
Kufanya agano ya kazi, ilibidi atoe roho kwanza za majiwe juu alete roho mpya
biketaga yeme emyoyo egumire, areete emyoyo emisya
ya nyama.
ey'enyama.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hii ilikuwa agano alikuwa anapenda kufanya.
Egi n'endagaano yaabire arikwenda kukorana nabo.
Ndio maana anasema hivi, na ishara hizi zitaambatana.
Niho arikugira ngu n'ebyo ebyokutangaza biryakurata
Agano hii ilikuwa inawapatia nguvu na mamlaka ya kazi.
ebyabire nibibaha amaani n'obushoborozi bw'okukora emirimo.
Ukienda mkazi yote,
Waza aha murimo gwona bakweta aha murimo,
banakuulizaka unaanza kazi saa nani hapa?
nibakubuuza omurimo wakugutandika nkoha, noha yakweta,
Nani alikutia hapa? Unaonesha contrat.
okereka contract nari endagaano, nasayininga contract,
Nilisinye contrat. Njo mamlaka yako.
nibwo bushoborozi nari obubaasa bwawe.
Haleluya. Wana wa Sewa
Abaana ba Seba
balienda pigana na mapepo.
bakaza kurwana n'emyoyo mibi basigara.
Bakabambia, Paulo tunamjua.
Paulo nitumumanya, imwe muri baha abo kuba bakaba batine na contract.
Mweye ni banani? Sababu habakukuwa na nini? Na kontra. Ukiwa na kontra, uko na mamlaka juu ya mapepo.
Mwamwine endagaano, noba oyine obushoborozi ahaiguru y'emizimu.
Ukiwa na kontra, uko na mamlaka juu ya magonjwa.
Woyine endagaano, noba oyine obubaasa oburwaire.
Ukiwa na kontra, uko na mamlaka juu ya kila pepo na mizimu.
Woyine endagaano, noyine obubaasa aha mizimu n'emyoyo mibi.
Sema nina mamlaka.
Gira ati nyine obubaasa.
Haleluya.
Amen.
Na sababu ya ine ili tumalize tuombe,
Ekyakana kugira tuhendere tushabe,
ni ilikuwa sababu ya
bikaba biri kugira ngo bagarure agarure okugarura obumwe
kurudisha umoja na lugha moja
n'orurimi rumwe
aliyoharibu
oru yaba ibashishire aha mu butamanya aha buryarya.
kwa ujanja Nimrodi mwana wa Kushi, kizazi cha Shamu, mjukuu wa Noa.
Nimrod omwana wa Kushi zire cha Shamu mwijukuru wa Noa.
Ilikuwa kurudisha
Kukakuryo kugarura obumwe
umoja na lugha moja
n'orurimi rumwe
aliyoharibu Nimrod kwa ujanja wake,
ruriya orwabire ruriho Nimrod akarushisha omu buryarya.
mwana wa Kushi,
Mwine Kushi
kizazi cha Shamu,
mutabani wa Shamu omwijukuru wa Noa.
mjukuu wa Noa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ukisoma Mwanzo sura 11:1
Wasoma okutandika eshuri 11 orunyiriri rw'okubanza kuhisya arunyiriri rwa 9,
mpaka 9, banaonesha mnara wa Babeli.
niboreka orushozi rwa Babeli,
Mnara wa Babeli
orushozi rwa Babylon
mwenye alijengaka, mwalikuwa mnaijenga, aliitwa Nimrod.
ayarwombekire. Ogwo yabire nayombeka omunaara ogu akandi bakandi bamweta Nimrodi, niwe yabire ari omugabo obwire obwe.
Njo alikuwa mfalme, na njo alisema tujenge tujipatie jina na tumfikie Mungu.
Kandi nawe akagira ngu katwombeke omunaara twehereze izina tuhike ahari Mukama Ruhanga.
Abo walipenda wamfikie Mungu kwa ujanja, kumbe Mungu iko na plan ya kuwafikia kwa kutaka yake.
Aba baketaaga kuhika ahari Ruhanga aha bushema. Ruhanga nawe akaine n'ekigyendererwa ekyokubakwata aha kubateera ahabw'okwenda kwe.
Haleluya.
Amen.
Sasa ile ujanja ya Nimrod
Oba buryarya Nimrod bu yakozesa amagezi mingi.
mwana wa Kushi
Mwine Kushi
wa kizazi cha Sham
mutabani wa Shamu
katika ukoo wa Noa,
mwijukuruza wa Noa,
ndiyo maana Mungu alituma roho wake.
niwe orikureba Ruhanga akasindika omwoyo we.
Kulikuwa kabatu multitude de gens.
Hakaba hariho abantu abengenderwaho izooba rya Pentecost.
Ile siku ya Pentecost kulikuwa watu walitokaka sehemu mbalimbali.
Hariyo abantu ababire nibaruga hare na hare omu bicweka ebimwe na bimwe.
Ndio maana Mungu siku alishukaka kumnara wa Babeli,
Niwe okureba Ruhanga izooba ryashumira aha munaara gwe wa Babeli
alishukaka juu ya kutenganisha watu,
akashuma ahabw'okutaanisa abantu,
maana walikuwa pamoja.
ahabw'okuba bakaba bari bamwe bari hamwe.
Akashuka kuwatenganisha
Yashuma kubataanisa
watu, wakaanza ongea malugha tofauti, habakukuwa tena nasikilizana.
abantu batandika kugamba endimi zitakushwana, bakaba batakihurizingana.
Huyu apatie briki,
Ogwo yagira ngo mpereze itafari,
yeye mulugha yake anasikia, anasema nipige briki, anakamata briki anamsukumia kukichwa.
ogwo akahurira ati mutere itafari, akakwata itafari akarimuteera aha mutwe.
Mimi nasema unipatie, wewe unanipiga.
Iwe nakugira ngo mpereza watera, nawe akakwata akamutera.
Naye anakamata anamrudishia. Ile mnara wakaibomola wao peke juu ya kutokupatana,
Omunaara ogwo gwona bagushenya gwahwaho Habw'okurwanagana.
kupigana. Bwana Yesu atusaidie.
Yesu atuyambe.
Sasa ilikuwa ujanja wa Nimrod.
Rero kakaga ry'amagezi ga Nimurodi, Ruhanga yashuma yahendaho obumwe bubabire bine, habwokuba Ruhanga n'omwe
Mungu akashuka akabomoa umoja wao. Sababu Mungu ni umoja, alipenda rudishe ile umoja.
akenda kugaruraho obumwe obwe.
Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Reba uko biri birungi kandi bibonire, abantu bashitamire batwire hamwe bari omu bumwe.
Zaburi ya 133.
Zaburi.
Haleluya.
Amen.
Na akapenda rudishe ile umoja.
Yayenda kugarura obumwe obwe.
Ndiyo maana, sababu hatuna muda wa kusoma katika Matendo ya Mitume sura 2, ukisoma 6 mpaka 12 utaona watu wanajiuliza, hawa ni Wayahudi, aya biko nasema mulugha yetu, aya biko nasema mulugha ya asili.
Nicyo kureba habwokuba twine bwire bwo kusoma omu Byakozirwe Entumwa esura 2 orugero rwa 6 12 nihagira ngu abantu bakwebuuza bariya n'Abayuda kabariyo nibagamba omu rurimi rwitu, nikija kita bakagamba orurimi rwitu.
Nataka nikuambie wewe mwoko hapa, Runyankore Mungu anaijua, Luganda Mungu analujua, Kishi na Kirega Mungu anakijua, Kihunde na Kinande Mungu anakijua, Lingala na Kikongo Mungu anakijua, Kibembe na Kifulero Mungu anakijua, Kivira na Mungu anajua.
Ndiyo ninyenda kukugambira iwe orya Orunyankore Ruhanga narumanya, Oruganda Ruhanga narumanya, Mashina Kirega Ruhanga nabimanya, Abanande n'Abahande Ruhanga nabimanya, Lingala na French Ruhanga nabimanya, Ababembe n'Abafurero Ruhanga nabamanya, buri rurimi Ruhanga narumanya.
Haleluya.
Amen.
Akarudisha umoja.
Yagarura obumwe habwokuba izooba rya Pentecoste, Biblia yanje negira
Maana siku ya Pentecoste, Biblia yangu inaniambia mitume walikuwa pamoja siku ya Pentecoste, walikuwa pamoja kwa umoja, wakaomba.
entumwa zikaziri hamwe izooba rya Pentecoste, bakaba bari hamwe mu bumwe, bashaba.
Walipoomba kukatokea ndimi zilizogawanyika, kila mtu akajazwa kwa lugha yake, akaongea si Roho alivyomwachia.
Kubashabire ije ndimi ezayeshaziremo, buri omwe yijura n'omwoyo n'omutima gwe, yagamba endimi ze koko omwoyo amusindikire.
Na aliposema lugha, haikukuwa lugha ya Nimrod ambayo ilitenganisha watu, lakini siku kwa lugha ya kupatanisha watu.
Kuyagambira endimi rukaba rutari rurimi rwa Nimurodi orwatanisa abantu, konka izooba eryo bakagamba endimi ez'okukwatanisa abantu.
Mgeni mwenye alikuwa pale alisikia lugha yake, na mgeni mwenye alikuwa alisema juu ya nini na mimi sikuwa, sababu lugha yangu iliongelewa.
Ayabire ari omukyenyi akahurira orurimi rwe, omukiga yabire ariho yahurira Orukiga, yagira ati kabwa nibagamba orurimi rwangye, habwokuba orurimi rwangye rukagambwaho.
Niambie mtu mmoja, lugha gani unaongeaka?
Ndiyo ningambira omuntu omwe, ni rurimi ki rw'orikugamba?
Ni lugha ya kutenganisha watu ama ni lugha ya kupatanisha watu?
N'orurimi rw'okutaanisa abantu nari shi n'orurimi rw'okugaruraho abantu enkwatanisa?
Inamisha kichwa chako tu.
Inamisa omutwe gwawe tushabe.
Ni lugha gani unaongea?
Ni rurimi ki rw'orikugamba?
Ni lugha ya kupatanisha
N'orurimi rw'okukwatanisa nari shi n'orw'okutaanisa abantu?
ama ya kutenganisha watu? Barikiwa.
Ohebwe omugisha.
Lugha gani unaongea?
Rurimi ki rw'orikugamba?
Ni ya kupatanisha ama ni ya kutenganisha?
N'orw'okukwatanisa nari n'orw'okutaanisa abantu?
We ni Nimrod ama uko Petro ambao utasimama kwa kuomba pamoja na wengine?
Iwe ori Nimrod nari ori Petero orayemerere aha kushaba hamwe n'abandi.
Uwashe moto wako ndani,
Yetu tusiwe watu wa uvuguvugu,
tusiwe uwashe
uwashe moto wako ndani yetu, tusiwe watu wa uvuguvugu.
moto wako tusiwe uwashe
Uwashe moto wako ndani yetu, tusiwe watu wa uvuguvugu.
moto wako ndani, tusiwe mushe
Uamshe waliosinzia,
walio
waliochoka huko safari.
E Bwana,
E Bwana, utujie kama kale
ulivyo
ulivyowabariki watu
E Bwana,
E Bwana, utujie kama kale ulivyowabariki watu.
tujie kama ulivyo Simama tuombe, simama tuombe.
Yemerera, yemerera tushabe.
Simama tuombe.
Yemerera tushabe, yemerera, imuka, imuka hori.
Hii wiki isikupite bure.
Egi wiiki etakakurabaho.
Hii wiki isikupite bure.
Egi wiiki etakakurabaho busha.
Ambia Bwana ninakuhitaji.
Gambira Mukama nti ninkwetenga.
Mwambie Mungu ninakuhitaji.
Ninkweta.
Nahitaji roho wako.
Ninyetenga omwoyo wawe.
Nahitaji roho wako.
Ninyetenga omwoyo wawe Mukama.
Nahitaji roho wako.
Ninyetenga omwoyo wawe Ruhanga.
Nahitaji roho wako.
Ninyetenga omwoyo wawe Mukama.
Usichunge bakuombeshe.
Otakarinda bakushabire.
Mimina moyo wako kwa Bwana.
Shika omutima gwawe ahari Ruhanga.
Mimina moyo wako kwa Bwana.
Shika omutima gwawe omu maisho ga Ruhanga.
Ambia Bwana ninakuhitaji.
Gambira Ruhanga ati ninkwetenga Mukama.
Nakuhitaji katika maisha yangu.
Ninkwetenga Ruhanga. Mugambire. Mukama nije omu maisho gawe. Ninyetenga embabazi zawe ayi Ruhanga.
Bwana nakuhitaji.
Nkwetaaga Mukama.
Nakuhitaji tena Bwana.
Nkwetaaga Katonda wange.
Nakuhitaji tena Bwana.
Nkwetaaga Mukama.
Nakuhitaji tena Bwana.
Nkwetaaga Mukama. Sirina kye neesobolera Taata nga sigwansobozesa.
Nakuhitaji tena Bwana. Nakuhitaji tena Bwana.
Sirina kye nnyinza okwekolera nga sigwankoledde nannyini buyinza.
Nakuhitaji tena Bwana.
Nkwetaaga Mukama.
Nakuhitaji tena Bwana.
Mukama nkwetaaga mu mirimu gyange.
Nakuhitaji tena Roho Mtakatifu.
Nkwetaaga mu byenkola Mwoyo wa Katonda.
Nakuhitaji tena katika maisha yangu.
Omwoyo Omutukuvu nkwetaaga.
Maana nikiwa na Roho wako ninapata ushindi.
Mwoyo wa Katonda nkwetaaga. Sisobola nga sigwe.
Nikiwa na Roho yako ninapata mamlaka.
Sirina kye nsobola nga sigwe.
Nakuhitaji tena.
Nkwetaaga Mukama. Neetaaga amaanyi go Taata.
Nakuhitaji tena Bwana.
Neetaaga omwoyo w'omutukuvu.
Ambia Roho afanye kontra mpya tena na wewe.
Gambira Ruhanga akore endagaano nsya niiwe.
Ambia Roho afanye tena agano mpya na wewe.
Mugambire akore endagaano nsya niiwe.
Afanye tena agano mpya na.
Mugambire ngo noyetaaga endagaano nsya nawe.
Ambia Roho nahitaji Roho wako.
Mugambire ti ninyetaaga amaani gawe.
Ufanye agano mpya tena.
Mugambire ti ninyetaaga endagaano niiwe.
Fanya tena agano mpya.
Gamba ti ninyetaaga endagaano nsya.
Nahitaji agano mpya na wewe.
Ninyetaaga endagaano nsya.
Nahitaji agano mpya na wewe.
Rabashika. Gamba ninyetaaga endagaano nsya.
Nahitaji agano mpya na wewe.
Ninyetaaga endagaano nsya.
Nahitaji agano mpya tena na wewe.
Ninyetaaga endagaano nsya Mukama.
Nahitaji tena agano mpya.
Ai Mukama ninyetaaga endagaano nsya.
Roho Bwana.
Ai Mwoyo wa Ruhanga.
Nahitaji tena.
Ninyetaaga endagaano nsya.
Nakuhitaji tena. Fanya agano mpya ndani ya huduma, ndani ya maisha, ndani ya nyumba yangu, kwa jina la Yesu.
Ninyetaaga amaani masya. Kora endagaano nanye. Kora endagaano nanye omu buheereza. Kora endagaano nanye Taata. Mpa endagaano nsya omu buheereza. Mpa endagaano nsya Taata omu mirimo yanje.
Katika jina la Yesu.
Omu izina rya Yesu Kristo.
Fanya agano mpya.
Mpa endagaano nsya omu magara.
Fanya agano mpya.
Mpa endagaano nsya omu buheereza.
Fanya agano mpya maisha yangu katika jina la Yesu.
Mpa endagaano nsya Mukama. Ninkwetenga Mukama. Ninyetaaga amaani gawe. Ninyetenga embabazi zawe.
Katika jina la Yesu. Nahitaji agano mpya na wewe tena.
Ninyetenga embabazi zawe. Ninyetenga obushoborozi bwawe.
Nahitaji agano mpya tena na wewe.
Nyowe nyenka ekindi kwebasiza. Tine hinakubaasa kwegambirira.
Nahitaji agano mpya tena na wewe.
Tata hina ntakubaasa kwehisya.
Ee Bwana unisaidie.
Hina ntakubaasa kwehisya.
Ee Bwana unisaidie.
Ninyetaaga obe niwe wampisyaho Mukama.
Ee Bwana unisaidie.
Hina ntakubaasa kwingura.
Ee Bwana unisaidie.
Ai Mukama ninkwetaaga.
Katika uweza wako na mamlaka yako.
Ninkwetaaga Ruhanga. Hine bitakubaasa kwehisyaho.
Katika jina la Yesu.
Mukama ninyenda obimpe. Hine bitakubaasa kwetungira.
Nahitaji neema yako.
Ai Mukama bimpeereze.
Nahitaji neema yako.
Ai Ruhanga ninyetaaga endagaano nsya.
Utusaidie tena. Utusaidie.
Mukama ninkwetenga. Webale Taata.
Pandisha mikono yako juu.
Imusye emikono yawe ebiri ahaiguru.
Siwezi mimi peke yangu kushinda mambo ya shetani, lakini ninaomba Mungu, washa moto, washa moto ndani yangu. Oh, siwezi, siwezi mimi peke yangu kushinda mambo ya shetani, lakini ninaomba Mungu, washa moto, washa moto ndani, oh, washa moto, washa moto ndani yangu, oh, washa moto ndani yangu, oh, washa moto, Moto ndani yangu.
Washa.
Sema Bwana Yesu, ninakushukuru, ninakuhitaji uje ndani ya maisha yangu.
Gira ati Mukama Yesu, ninkusiima, ninkwebaza kandi ninkwetenga oije omu magara ganje.
Ninavyovipitia siwezi viweza bila wewe.
Ebindikurabamu Mukama tinkubibaasa nyowe.
Uliambia wanafunzi waende wakusubiri, utawapatia nguvu.
Okagambira abeegyesebwa baawe bagyende bakurinde, oryabongyera, oryabaijusya amaani.
Na walipopokea nguvu, walipokea ujasiri wa kushindana na kila zoruba ambayo ilikuwa mbele yao.
Ku bayakiira amaani, bakakiira obusinguzi obw'okusingura na buri muyaga gwona oguraabe ogwari omu maisho gaabo.
Nami nahitaji nguvu yako mpya ndani ya maisha yangu.
Nanye naye ninyetenga amaani gawe masya omu magara ganje.
Unishukie leo, uwe juu yangu, uwe ndani yangu, uwe pamoja nami.
Onshumeho Mukama, obe harinye, obe omurinye, obe hamwe nanye.
Roho Mtakatifu wa Bwana, nakuhitaji katika maisha yangu.
Mwoyo orikwera, ninkwetanga omu magara ganje, orwane entaro ezo ezinyowe ntakwebaasiza.
Upigane vita ambavyo mimi mwenyewe siwezi weza kupigana. Unipasulie njia ambayo mimi mwenyewe siwezi weza kupasua.
Onteereho omuhanda ahi ntakubaasa okwecwera omuhanda.
Kwa jina la Yesu, nakuhitaji Roho, nakuhitaji Roho, nakuhitaji Roho, nakuhitaji Roho.
Omu izina rya Yesu Kristo, ninkwetenga Mwoyo Orikwera, ninkwetenga Mwoyo Orikwera, ninkwetenga Mwoyo Orikwera, ninkwetenga Mwoyo Orikwera.
Ushuke leo katika maisha yangu, ushuke leo katika maisha yangu, unijaze tena nguvu zako.
Oshume omu magara ganje, oshume Mwoyo omu magara ganje, onyijuse kandi amaani gawe.
Nahitaji nguvu zako katika maisha yangu.
Ninyenda amaani gawe omu magara ganje.
Shuka Roho, shuka Roho, nakuhitaji, unipiganie na unishindie, nishindie tena Bwana.
Ayi Mukama, Mwoyo wa Mukama shuma, ninkwetenga, ondwanirire kandi onkorere, onyenkorere Mukama.
Nguvu ziwe pamoja nami, nguvu zako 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 ziwe pamoja nami, kwa jina la Yesu.
Amaani gawe gabe nanye, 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 omu izina rya Yesu.
Vyenye nashindwaka, Roho Mtakatifu unisaidie kuviweza, unisaidie kuviweza.
Ebinaremirwe, Mwoyo orwaranga, onyambe kubibaasa, onyambe kubibaasa.
Ondoa roho ya jiwe, ondoa roho ya jiwe ndani ya maisha yangu.
Mwoyo nyihiramu omwoyo w'eibaare omu magara ganje.
Tia roho ya nyama, tia roho mpya, roho ya nyama ndani ya maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ihamu teekamu omwoyo musya, omwoyo w'enyama, omwoyo gw'omubiri omu magara ganje, omu izina rya Yesu, omu izina rya Yesu.
Kwa dakika moja, ombea roho yako,
Omu dakiika emwe shabira omutima gwawe, shabira omwoyo wawe, shabira omutima gwawe, shabira omwoyo wo.
ombea moyo wako, roho yako. Abashaka, ninakuita
Mukama, nkusinza, nkwebaza ku lw'ekitiibwa n'amaanyi go Katonda waffe.
kuita tena,
Nzija mu maaso go akaseera kano Taata, nga nsabira omwoyo gwange Taata, mpa amaanyi Mukama, nzijuza amaanyi, nzijuza amaanyi Mukama, nzijuza obusobozi Taata, kuba waliwo we sisobola otuuka, waliwo bye sisobola kwetuusaako, waliwo bye sisobola okufuna Taata, nga sigwasazeewo Taata, nga sigwasazeewo Taata.
ninakuita tena Bwana, ninakuita tena Bwana, ninakuita tena Bwana, ninakuita tena Bwana. Unijaze tena, unijaze tena upya, unijaze tena upya, unijaze tena upya. Larabasaka, kuna nguvu ziko nazunguka hapa. Roho Mtakatifu iko na,
Kyenva nkwegayirira Mukama, kyenva nkwegayirira Taata, onzijuza amaanyi go, onzijuza obuyinza, nzijuza obusobolozi, nzijuza amaanyi go Taata, nzijuza amaanyi go Mukama, nzijuza amaanyi go Taata.
Roho Mtakatifu iko na Roho wa Bwana iko na gusa, Roho wa Bwana iko na gusa hapa. Lepa ikandarabu.
Nkwetaaga Katonda wange, nkwetaaga Katonda wange, Katonda wa Iburahimu nkwetaaga, Katonda wa Isaaka nkwetaaga, Katonda wa Isirayiri nkwetaaga.
Asante kwa jioni nzuri. Lopairasa. Asante Bwana.
Nzijuza amaanyi Taata, nsabira omwoyo wange Taata, onzijuza amaanyi n'obuyinza.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Amen.
Asante Bwana. Asante Bwana Yesu kwa jioni nzuri hii ambayo umetupea.
Webale Mukama aba omwazi omurungi, nitukwebaza abo kuba Ruhanga murungi.
Tunakushukuru maana uko mwema. Ujaze kila mmoja wetu Roho wako kwa jina la Yesu, atupatie ushindi.
Ijuza buri omwe ari aha omwoyo wawe omu izina rya Yesu Kristo, otuhereze obusinguzi, twakuterera engaro Mukama.
Ndio maana tunakupigia mikono sababu unastahili.
Haleluya.
Asante.
Webale.
Amen.
Amina, amina,
Amen. Haleluya.
amina.
Ya, asante Yesu.
Webale Yesu.
Ndio tunashukuru
Nitusiima
kwa uwepo wa Mungu ambao uko hapa.
aha kubaho kwa Ruhanga okuryaha,
Na ninaamini
kandi ninyikiriza ngu
siku ya tano asubuhi tunaendelea,
orwakataano omu kasheshe nituza kugumizamu na service yetu,
na siku ya posho kisha ubatizo,
kandi orwa mukaaga bwa nyuma y'okubatiza
na saa 3 tutakuwa na maombi hapa
shahi 3 nituza kuba twineho room of prayer narisho kushaba Kuhitsya shaha 6.
mpaka saa 6. Ninakuambia ukifika hautaregrete kukua hapa siku ya posho.
Korija okushaba ntorayefuuze ahabw'okwija kwawe.
Kuna rendezvous na Mungu hapa siku ya posho.
Hariho kubaho kwawe na Ruhanga okurareeba ekiriizooba eryo.
Hii yenye uko naona
Ekyo kyoriyo nooreeba eriizooba,
Waisraeli wenye uko naona
Abaisiraeli borimu nooreeba
hautawaona tena.
torigaruka kubareeba.
Wa Misri samahani,
Abamisiri borimu nooreeba, Abamisiri narishi abazigu baawe torigaruka kubareeba.
hautawaona tena. Wewe ni taifa la Mungu, utapasua njia.
Iwe omu bantu ba Ruhanga nooza kurabaho, nooza kutambura.
Haleluya.
Amiina.
Ndio maana ujikaze siku ya posho tukue hapa katika maombi.
Rero yehangane orwa mukaaga twize omu kushaba,
Na siku ya tano asubuhi
kandi orwa kataano omu kasheshe yehangane oije tushabe.
jikaze ukuwe hapa. Lamkia hiyo siku moja vendredi, ufike asubuhi tutaomba.
Orwa kataano omu kasheshe twineho morning glory, shaha emwe oije tushabe, otakaburaho muri egi wiiki.
Usikose katika hii semaine. Amen.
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 Amina.
Fanya na wewe ulamkie vendredi.
Fayo niiwe okyere orwa kataano shaha emwe y'akasheshe ija tushabe,
Saa moya ukue hapa. Tuombe hiyo saa moya.
tushabe egyo shaha emwe,
Saa moya na nusu tunatoka hivi saa 2:30. Au plus tard tunaenda nyumbani.
eshaha emwe tushabe tuze omuka.
Na utapokea nguvu.
Baisha ibiri nitoza kuba noyakira amani ga Mukama.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Na Jumapili ni Pentecost.
Kandi Sande n'izuba rya Pentecost narisho ekiro kikuru kya Pentecost, nituza kugiraho kushembera oije.
Takuwa na meza ya Bwana, ufike pia. Ibada ya Jumapili mie sionaki ni ibada, lakini ninapendaka za wiki sababu ndio tunaombaka sana.
Kandi service ya Sande ni service
Ibada ya Jumapili inakuwaka iko compressé, iko haraka haraka sana.
neba neyirukanka kozi neba erimu ebintu bingi,
Ndio maana usikuwe nakosa msemene, njoo mko wa mingi sana.
otakaguma noguma omu wiiki okaremwa kwija kushaba.
Amen. Amen.